Dar es Salaam.
Msanii wa nyimbo za asili Wanne Star anatarajia kutoa burudani wakati wa kuadhimisha miaka 14 ya siku ya Mtanzania iliyopangwa kufanyika Agosti 24 mwaka huu katika ukumbi wa Peacock Hotel jijini Dar es Salaam. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Peacock Hotel Damas Mfugale amesema amekuwa na utamaduni wa kila mwaka kuwakumbusha Watanzania kupenda vitu vyao vya nyumbani ikiwemo vyakula pamoja na nyimbo.
Na nne, kwanza ni kujisikia na kuona fahari kwamba miaka 14 tumejaribu kuhamasisha kuwepo chakula cha Kiafrika au cha Kitanzania. Miaka ya nyuma ilikuwa vigumu sana kuona vyakula vya Kitanzania kwenye mahoteli, vitu kama ugali, lakini sisi tumejitahidi, tumepigana na sasa hivi watu wengi wanapenda vyakula vya hapa.
Hayo washiriki watapata vyakula mbalimbali vya asili, ngoma pamoja na nyimbo mbalimbali, ambapo fedha zitakazopatikana za shilingi milioni 1.5 zitakwenda katika kituo cha watoto yatima. Hapa tupate wimbo kutoka kwa Wanne Star.
Mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, zinaa zimezidi, magonjwa mezidi, uchafu umezidi, ukimwi umetawala, hiyo yote kwa sababu
Na mambo ya Wanne Star hayo, mtazamaji wa TBC, nikumbushe tu kesho Dar es Salaam Yanga Afrika anashuka dimbani kucheza na TP Mazembe huko DRC Congo, kombe la shirikisho. Kumbuka kwamba katika mchezo wa kwanza uliofanyika hapa nyumbani TP Mazembe waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Yanga ina pointi 4 tu baada ya kuifunga Mo Bejaia ya Algeria bao 1 nyumbani, lakini pia ikatoka sare na timu ya Medeama kwa bao 1-1 hapa nyumbani. Sasa kesho tunawatakia kila la heri la Yanga Afrika. Mwisho wa habari za michezo.